Mkutano huo utakaofanyika Disemba 13 hadi 15 ya mwezi huu unatarajiwa kufunguliwa na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Utafanyika katika hoteli ya Madinatul Bahar. Mtendaji mkuu wa taasisi hiyo Msomi Maro akizungumza na waandishi wa habari amefahamisha kuwa lengo la mkutano huo utakaoshirikisha watendaji zaidi ya 100 ni kuelimisha na kuimarisha udhibiti wa vitendo vya ufisadi, rushwa na ubadhirifu ndani ya taasisi za umma na binafsi.
Baadhi ya mada ambazo zitakuwepo kwenye mkutano huu ni pamoja na namna ya kuibua vitendo vya ubadhirifu, ufisadi na rushwa katika miradi ya serikali, vitendo vya ubadhirifu na rushwa katika TEHAMA, mifumo ya TEHAMA. Kutakuwa na mada nyingine ya kuibua vitendo hivi katika manunuzi, lakini pia vitendo vya ufisadi na ubadhirifu katika bima pamoja na mabenki.
Mwakilishi wa taasisi hiyo hapa Zanzibar, ndugu Ali Juba, amesema Zanzibar inahitaji sera na miundombinu bora ya udhibiti wa ufisadi na ubadhirifu na kuimarishwa kwa kamati za ukaguzi wa ndani katika kila taasisi ili vitendo hivyo vidhibitiwe katika hatua za awali.
Katika kujenga uchumi imara. Kama tunavyojua kuwa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar katika awamu ya 8 inapiga vita katika kiwango kikubwa na kwa vitendo, vita dhidi ya vitendo vya rushwa na ufisadi. Kwa hiyo taasisi imeamua kufanya mkutano mkubwa tarehe 13 mpaka tarehe 15.
Utafiti umebainisha kuwa 5% ya mapato katika nchi mbalimbali ulimwenguni yamekuwa yakipotea kutokana na vitendo vya ufisadi, rushwa na ubadhirifu. Nikiripoti mimi ni Dennis Bilal.